السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لرب قد خصنا بمحمد. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين والمسلمات من النار. آمين آمين آمين. Maashara sada, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa letu la mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim, mada ambayo kwamba ni pana na mifano katika Qur'ani ni mingi, na tumezungumzia takriban, tuko katika mfano wa 10 leo, na inshallah tumetia azma tusipomaliza mifano katika Ramadhani hii, inshallah tutaendelea katika Ramadhani inayofuata, itakuwa ni kipindi cha pili ya mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran, ambayo kwamba tumeanza jana kuzungumza mifano ambayo kwamba yapatikaniwa ndani yake, aya ya 116, Allah tabaraka wa taala asema: innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum faahlakathu wama zalamahum Allahu walakin anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia wale ambao kwamba wamekufuru, lan tughniya anhum amwaluhum, kwamba haitowafaa kitu wao zile mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu mali zao watoto wao hayatowafaa na kitu chochote. Katika suratu Al-Baqara, kuanzia mwanzo kabla hatujaingia katika mfano wa kwanza, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, tulizungumzia makundi matatu.
Kundi la kwanza tuliwazungumzia waumini, tukaja tukawazungumzia wanafiki, tukawazungumzia kina nani? Makafiri hadhire. Kisha ndo tukaingia mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara. Tayib, tukaja tukabadilisha, tukaanza zungumzia masala ya kutoa. Tulipozungumza masala ya kutoa tukamaliza, tukazungumza masala ya nini? Biashara. Katika masala ya kutoa tulizungumza utoaji wanaotoa kina nani? Waumini, na tukazungumza utoaji wanaotoa kina nani? Wanafiki, ambao kwamba mathaluhum kamathali safwani, sio alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda, sio. Tukazungumza utoaji wa wanafiki, kisha tukazungumza masala ya biashara. Allah hakuzungumzia utoaji wa makafiri. Katika kipande hichi cha leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzie utoaji wa kina nani? Makafiri, Na wao wakitoa mfano wao huja ukawa ni mfano gani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao kwamba wamekufuru, lan tughniya anhum, tena kilima cha tughniya ambao kwamba ni masala ya ghina, na kule nyuma tulisoma wallahu ghaniyun halim. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema haitowafaa wao kina nani hao? Wale ambao kwamba wamekufuru makafiri, amwaluhum. Jambo la kwanza, kitu ambacho kwamba hakitowafaa wao ni mali zao. Kitu cha pili, wala auladuhum, wala hawatowafaa wao kina nani? Watoto wao. Minallahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote. Kisha Mwenyezi Mungu apiga nyundo ya kuwamaliza, asema wa ulaika ashabu nar, hawa mambo yao yashaisha, ni watu wa wapi? Wa motoni. Hum fiha khalidun, watakuwa ni wenye kuketi milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kisha asema mathalu ma yunfiqun, mfano wa kile ambacho kwamba wanakitoa. Kitu gani wanachotoa hicho? Mali. Katika mali tulizungumza mali yaweza kuwa kina nani? Watoto, Watoto wako mali yako. Ndio maana yule bwana alipokuja kuletewa mashtaka na yule mzazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ya Rasulullah, mtoto wangu bana yuanipangia katika utumiaji wa mali zake. Mtume akamuita yule kijana akamwambia, anta wa maluka liabika, wewe na mali zako nyote wa nani? Wa baba. Wewe mwenyewe wa babako na mali zako pia za nani? Za babako. Kwa hiyo mali ndani yake pia huwa kina nani? Watoto, Na nyuma Allah azungumza asema mali zao watoto wao hawato wafaa wao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa mathalu ma yunfiqun, mfano wa kile ambacho kwamba wanavitoa. Kina nani hawazungumziwa sasa? Makafiri. Hadhire fi hadhihi alhayati dunya, katika uhai wa dunia. Kabla tutafsiri hii aya, turudi nyuma kidogo, kama tunavyofanya katika kila darasa, ndio tuelewe. Wakati waumini walipokuwa wakitoa, walikuwa wakitoa kwa ajili gani? Vita vya Badri, Tayyib. Walipotoa kwa ajili ya vita vya Badri, wakaenda wakapigana, wakarudi, wakaja wakatoa kwa ajili ya vita vya nini? Vya Uhud, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Hadhir. Kisha vita vikaenda vikawa vigumu kule, ambapo kwamba ilikuwa Waislamu washinde, ndio mwanzo wa vita. Na makafiri walishuhudia hilo kwamba ilikuwa bado kidogo washindwe, mpaka alipotumia akili Khalid ibn Walid kuzunguka katika ule mlima ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashawaambia wale warusha uta msishuke. Wale walipoona kwamba Waislamu waumini wanawashinda makafiri, wanasongea kadri wanavyopigana na kuwasongeza nyuma, kwa kibakia nini? Ghanima, ambazo pia zaitwa Anfal. Na ndio maana ile Suratul Anfal. Anfal ni zile mali ambazo kwamba ilikuwa zikiachwa katika vita. Wao walipoona watu washinda, wakaamua acha tushuke tuokote nini? Tuokote ghanima. Na ndo hapo Khalid bin Walid, jeshi la songezwa nyuma na waumini, alikuwa yuko nyuma na baadhi ya watu na mafarasi, wakazunguka ule mlima. Kwa kuwa wale washashuka hawakuwaona. Walipozunguka Waislamu wakawa wako katikati, huku panga la ruka na huku panga la ruka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haya katika Al-Qur'an Al-Karim, wa in yamsaskum qarhun faqad massa al-qauma qarhun, ikiwa nyinyi muliumia na wao pia waliumia. Waliuawa takriban wakubwa wa Makureishi 70, na kwa Waislamu kuliuliwa takriban wakubwa katika masahaba 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumia sana katika vita vya Uhud kama hivi. Kwa hiyo wao walipotoka katika vita vya Uhud hadhire, ambapo kwamba waliwapiga Waislamu, japokuwa tuzungumza mara nyingi hivi vita ilikuwa Waislamu wamefanya nini? Wameshinda, japokuwa vilikuwa vita vya kiimani. Kuna wale ambao kwamba walifika mbele kina Abu Jahal wakasema tushawapiga, tumeumiza kiekonomi, kimaterial, kisilaha, tumewapiga na silaha zao tumefanya nini? Tumebeba. Na usisahau hizi silaha ndo zile zile, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kwa hivyo ni silaha ambazo kwamba watu walitoa mali zao ndo zikatengenezwa, hadhire, wao wamezichukua. Kwa hivyo wamewarudisha nyuma waumini kiuchumi, hadhir. Kwa hivyo walipokuwa kule wanaelekea Maka, wakafika mahali wakasimama, wakasema kazi tuliyoifanya mkubwa sana, kwa nini tusirudi tukaimalize, pambaki kidogo. Hadhir. Katika vita vya Badri walikuja 1000, sio? Katika vita vya Uhud walikuja takriban 3000 kuelekea 4000. Walijiandaa zaidi ya mara tatu mara nne zaidi ya vita vya Badri kuja kuwapiga kina nani? Waislamu, na wakafanikiwa katika hilo na wakachukua na mali zao. Lakini wao kule wakati wanajiandaa kuja katika vita vya Uhud walitoa mali zao, hawakutoa mali zao? Walitoa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapigia mfano akiwazungumzisha waumini kwamba mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, msibabaishwe na makafiri, mfano wa kile ambacho kwamba wanakitoa wao. Na tukizungumza makafiri watoa wapi? Duniani. Lakini Allah tabaraka wa taala apiga taukidi kwa kutaja tena fi hadhihi alhayati dunya. Na ulama utafasiri waeleza wasema Allah kusema fi hadhihi alhayati dunya, katika mambo ambayo kwamba ilikuwa yotueleza Mwenyezi Mungu atueleza kwamba hawa makafiri akili zao zote na fokasi yao yote ilikuwa katika nini? Katika hii dunia, wao hawaiangalia akhera. Ndio maana alikuwa akiuliza aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lafi khalqin jadid, ati tutakuja kufa tuwe mifupa tuoze tuwe mchanga kisha tuje tuumbwe tena upya? Haiwezekani. Kwa hivyo wao focus yao, na tulizungumza mfano huu tulipokuwa tukimzungumzia Uzairi, Alipouliza kuhusu kile kijiji kitakuwa vipi kipya, Allah akampa umauti, kisha akafanya thumma ba'atha, kisha akamfufua, akamuonyesha punda wake na chakula chake. Tulizungumza mfano. Kwa wao ilikuwa hawaamini masala ya kuja kufufuliwa, sijui unachokitoa, sijui kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, kwamba unachokitoa wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun, kwamba mnachokitoa mtakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hamtudhulumiwa. Wama tuqaddimu min khairin tajiduhu inda Allah. Wao ilikuwa hawaamini masala haya, wakawa wanatoa mali zao fi hadhihi alhayati ad-dunya, katika haya maisha ya wapi? Ya dunia. Na taban walitoa mali nyingi sana. Kwa hivyo walipoona vile vita vya Uhud vilivyokuwa, walipofika mahali wazungumza, wasema turudini katika Uhud tuwapige tumalizane na wao, wale waliobakia pia tufanye nini? Tuwaue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa wahi na Jibril alayhi salam, katika ile hali ambayo kwamba alikuwa nao ya majeraha ya kuumia, na masahaba wameumia, kuna waliouawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, inukeni, twendeni tuwafuate tukawapige. Hadhire. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu sana masahaba, asema minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi, kwamba kulikuwa masahaba walikuwa ni wanaume wa kisawasawa. Vita vimekuwa vigumu, huyu hana mkono, yule uso na chumi, mpaka ana chuma cha mshale uliorushwa ukapasua ile tuitaje ile ambapo kwamba mtume alikuwa amevaa ya vita ya chuma ikavunja mpaka ikaingia katika mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaingia katika ufizi wake imesaki. Masahaba wameng'ang'ana kuitoa mpaka yule mmoja ameivuta mpaka na yeye meno yake akafanya nini, yakang'oka kwa ajili ya kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chuma. Mtume damu za mtiririka hapo hapo, na masahaba, inukeni tufanye nini, tuwafuate. Kina Abu Jahal kiuhakika, na ndivyo tarikhi inavyoeleza katika vitabu vya sira, makafiri walikuwa wakiwaogopa Waislamu. Hadhire, hakuna vita ambapo kama makafiri walikuja wakapigana na Waislamu wakawashinda. Hata hiyo vita vya Uhud, vita vya Uhud ilikuwa Waislamu washinda. Walipoteremka wale ndio mambo yakafanya nini, yakavurugika, yakaharibika. Hadhire, waliposikia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwaja, wakasema haina haja tupigane naye, wakabadilisha, si tushawapiga, si tufanye nini, tuende. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale ambapo kwamba alikuwa ameambiwa wamefika, akawakosa, na ndo akafunga safari yao kufanya nini, kurudi Madina. Makafiri Makka walipofika kule wakapanga kwamba hawa sasa tulisema tuenda kuwamaliza, turudini Madina, lakini sasa hatuendi peke yetu. Tulikwenda watu 1000 wakatutandika, tukwenda watu 4000, 3000, 4000 kidogo watupige. Ona hiyo vita. Sasa hatuwezi enda peke yetu, tufanyeje? Wakaanza zunguka katika makabila tofauti tofauti, wakiwaambia unganeni na sisi tukampige Muhammad. Na siku zote ukitaka kumshauri mtu kwamba aje apigane vita vyako, lazima uwe na sababu nzito sana, sababu hakuna mtu ambaye kwamba atatoka aje apigane vita vyako shaka hadhire. Kwa katika mambo waliyosema, wasema sisi tushawatandika, tumewaumiza katika kila sekta, kiuchumi, kisilaha, kiidadi ya jeshi, tumevuruga jeshi lao, jeshi ambalo kwamba pia liliandaliwa na nini, na pesa kama tulivyozungumza nyuma. Kwa hivyo sasa tukutane na wao uwanjani, tuwafuata Madina.
Na tukienda Madina tuenda watandika na twachukua kila kilichobakia. Na asili ya Waarabu kama tunavyojua, walikuwa ni watu ambao kwamba maisha yao huyapeleka kwa kuwapiga watu, kuibia watu. Hadhire, Waarabu walikuwa ni watu wa sharishari, vita vita. Hadhir, kabila hili kubwa lije lipige kabila hili dogo, wachukue wanawake wao, wachukue watoto wao, waue wale wanaume wao, wachukue mali zao, hadhir, wachukue kijiji chao bighairi sababi, ne basi na sababu kuwa sisi tuna nguvu, tumeamua tuje tufanye nini, tuwapige, tuchukue wanyama wenu, tuchukue ngamia zenu. Kwa hivyo wale makabila mengine walikuwa hawana haja ya Mtume Muhammad. Tatizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa liko na Makureish, kwamba wewe ulikuwa wetu, tukakwambia achana na hii dini husikie, ukatukimbia ukaenda Madina. Sisi raha yetu ni tukuue. Hadhire. Kwa hivyo Waarabu wengine walikuwa hawana matatizo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hujawahi sikia katika kusoma yote utakayosoma kwamba Mtume Muhammad alienda kapigana na Waarabu wasiokuwa wa Makka. Zaidi ya hapo, vita vingine vilikuwa nje. Tumeenda kapigana Rum. Rum si Waarabu, na vilikuwa ni vita vya kibiashara, vita vya kiuchumi. Rum kulikuwa kuna mali kule, na Mtume kwa hiyo itaka ile mali kwa ajili ya kufanya nini? Kuja kuenusha Uislamu. Hadhire, masala mengine tutakuja kuzungumzia wakati mwingine. Kila vita vilikuwa na sababu katika Uislamu. Kwa hiyo wao wakaenda wakajiandaa namna walivyojiandaa na kukusanya watu na watu na watu, jeshi likawa kubwa, takriban watu 10,000. Sasa ilianza 1,000 ikaja 3,000 kuelekea 4,000. Sasa la jeshi la watu wangapi? 10,000 kuja kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si uwanjani tena, wapi? Madina, katika mji. Hadhire. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akaja na wazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuchimba makhandaki. Ikachimbwa yale makhandaki, jamaa wakatoka walipotoka, lengo na madhumuni ni kuja kumaliza Uislamu. Jambo la kwanza, Makureishi ndo nia yao. Ama haya makabila mengine nia yao si kumaliza Uislamu, hilo si tatizo letu. Tatizo lao ni easy money, kwamba twatoa pesa kidogo, farasi kidogo, ngamia kidogo, wanajeshi wetu kidogo, lakini tukienda kule tutachukua mji mzima. Hiyo ni pesa, tutachukua mali zao, tutachukua majumba yao, tutachukua mji wao. Kwa hivyo Makureishi wao sisi tuwaumaliza Uislamu, mali zitakazobakia za kina nani? Zenu nyinyi. Kwa hivyo wale wafuata mali hawamfuati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaja mpaka nje ya Madina, wakawa ni wenye kuweka hema zao wakiizunguka Madina, hawawezi kuingia kwa sababu ya yale mahandaki, trenches ambazo kwamba zimechimbwa. Na kama tunavyofahamu, jeshi likikita mahali halina zile matumizi yao ya kuendelea, hadhare watatumia kile ambacho kwamba wanacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, na Madina wana kila kitu, katika mji wao, wapangia watu kwenye mji wao. Wao wamekuja na kile ambacho kwamba wamebarikiwa kuchanga. Kwa hivyo kila kabila limeinvest katika hivi vita, na ndio vita ambavyo kwamba waitwa Ahzab. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura nzima, Suratul Ahzab, kuzungumza masala haya, kwa sababu hizbun ni kipote ama ni jeshi, lakini hivi vita vilikuwa zina kina a lot of tribes. Kila kabila limetoa watu wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita sura hiyo Suratul Ahzab, ambapo kwamba yazungumzia vita kama hivi vilikuwa katika hali gani. Kwa hiyo walipofika pale wakaketi kwa muda walioketi, wale ambao kwamba walianza kuona vita havina maana, na Ahzab ni vita havikupiganwa, watu hawakupigana. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni cold war, vita baridi. Sisi Wasubiri mtoke. Wengine wanasema sisi wasubiri kama mna nguvu sana, fanya nini? Ingieni. Hawa wasubiri na wale kule hadhire wanasubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta upepo. Semaje ile aya? Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarauha, tukawatumia wao upepo, upepo ambao kwamba ulikuja ukaharibu mali zao. Sababu tunajua upepo ukija mahali kama ile tulozungumza juzi ya usara tornado. Sasa umekuja upepo, wale waliokuwa wamebandika masufuria yao ya chakula yakafanya nini? Kaporomoka. Hema zikafanya nini? Zikapeperushwa zikaenda. Wanyama hawapendi upepo Sababu upepo na desert kama tunavyofahamu kunavyokaa Madina na Makka, ule mchanga wanyama na wao ukawakoroga wakafanya nini? Katawanyika, mafarasi wakaenda huku, mangamia, wale waliokuwa na wanyama wao, wanyama wakatapaka. Na tusisahau hizi tunazozungumza zaitwaje? Mali. Si tuelewana? Watu wametoa mali zao kwa ajili ya kwenda kuutandika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma nini? Upepo tu. Kisha na jeshi ambalo kwamba halikuonekaniwa kuja kuwatia adhabu hawa. Upepo uliokuja ukaharibu mali. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna hawa waliotoa mali zao kwa ajili ya kwenda kupata mali nyingi, they invested zile biashara tunazozungumza, ili wapate kuokota mali nyingi warudi nao katika makabila yao. Allah akatuma upepo ukaharibu mali zao. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa Makureishi wakapoteza ile credibility yao, uaminifu wao, nguvu yao. Manake wengi waliotoka walifuata kauli ya Makureishi, wamesema kwamba twendeni Madina tukampige Muhammad tutoka na mali nyingi. Lile ambalo kwamba liliwatoa katika vijiji vyao wakatoa mali zao halikufanyika, ikawa ni tijaratun, na ni biashara ambayo kwamba imepata hasara. Kwa Makureishi wakapoteza kwanza uaminifu wao, pili mali ambazo kwamba zilifanya nini, zilitumika. Angalia Allah tabaraka wa taala asema nini? Asema mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin, ni kama mfano wa nini? Upepo. Kile ambacho kama makafiri wamekitoa katika uhai wa dunia ni kama mfano wa upepo. Kisha Mwenyezi Mungu asema fiha sirrun, katika upepo huu ndani yake kuna baridi ya barafu, baridi kali. Yani upepo wenyewe una baridi kali. Baridi kama hii asabat hartha qaum, asab tena zile amthal ambazo kwamba tumezizungumza zote zina kilma asab, asab, asab. Kila tukizungumza na masala ya asab, fa asabahu wabilun, kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa asabahu kibaru, walahu dhurriyatun dhuafa. Hapa pia Mwenyezi Mungu alipopiga mfano wa utoaji wa makafiri, Mwenyezi Mungu asema upepo kama huu ambao kwamba ndani yake kuna baridi ya barafu. Tafsiri hivyo hivyo, baridi gani hiyo? Ya barafu, upepo mkali. Na tukizungumza baridi ya barafu, tuzungumzia ule upepo ambao kwamba ukikugusa ile baridi yake waisikia mpaka katika nini? Mfupa, Baridi kali sana. Kwa hivyo baridi kama hii asabat hartha qaumin, ulikuja ukapata makulima, ukapata shamba la watu. Na ukizungumzia shamba, shamba huja ikatafsirika katika tafsiri tofauti tofauti. Shamba yaweza kuwa ni yale makulima, mimea hadhire, na shamba pia yaweza kutafsirika ikawa ni ile mimea, pili ikawa ni ile ardhi yenyewe, sawa, yakawa ni yale mazao, yote huitwa nini? Shamba.
Kwa hivyo huu upepo ulipokuja ukalipata hili shamba la watu gani? Allah asema hartha qaumi, shamba la watu ambao kwamba dhalamu anfusahum, wamezidhulumu nafsi zao. Na suala ambalo kwamba litakuja kabla tuendelee na hii aya, wale ambao kwamba wajua ukulima hapa, ikija baridi kali ya barafu ikalipata shamba, je, ile mimea usurvive? La, mimea huharibika. Je, ile ardhi baada ya mwezi utakuja kupanda mimea imee pale? Haiwezi. Kwa hivyo kwanza mimea imeharibika, na kitu gani kingine kimeharibika? Shamba zima limefanya nini? Limeharibika mpaka ile rutuba yake. Kisha Mwenyezi Mungu asema dhalamu anfusahum, wamezidhulumu nafsi zao. Kivipi? Tulisema juzi tukizungumza kilma cha dhulmun, wakati mwingine huja kikazungumzia mtu kuweka kitu mahali pasipofaa. Wao wameinvest katika biashara isiyofaa kwa wakati usiofaa. Wamejua juzi hawa wametoka kupigwa na Makoreishe, wamekuja kwa nia ya kuwadhulumu Waislamu kwa sababu hawakuwa stable. Lakini Mwenyezi Mungu asema badala ya wao kudhulumu Waislamu, wamezidhulumu nafsi zao. Wamedhulumu wakati wao, wameketi muda sana kwa vita ambavyo kwamba havikupiganwa. Pili, wamedhulumu mali zao, mali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kaziharibu kwa kitu gani? Kwa upepo. Kisha Mwenyezi Mungu asema fa ahlakathu, huu upepo ambao kwamba ndani yake una baridi kali ya barafu ukawa ni wenye kuliharibu lile shamba. Hapa tutazungumza kitu fulani. Hakuna vita vinavyopiganwa hivi sasa kama vita vya kuuharibu ama kuumaliza Uislamu. Hadhir. Mimi sipendi zungumza masala ya siasa wala sipendi kutaja watu, lakini tutataja ndo tueleweke. Wale wanaofuatilia hivi vita vinavyoendelea vya Iran, Juzi huyu Benjamin Netanyahu, sio alayhi lana, azungumza juzi asema tatizo si Iran peke yake, hajui kutofautisha kati ya mashia na masunni. Alisema tatizo lake ni Uislamu. Nia na madhumuni na ajenda yao ni kusafisha Uislamu dunia. Wajuzi waliopiga Falastini, watu wakaambiwa kaona ni mizaha, wao tu na Falastini kwamba wanataka si ardhi, wapigania ardhi, si ndio kwa hoja hiyo? Sasa wameingilia Iran, na je, apigwa Iran peke yake? Si hata Bahrain wanaumia. Kila nchi ambayo kwamba yasifika ni nchi ya Kiislamu wameigusa. Lengo na madhumuni ni kuusafisha nini na kuumaliza. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, Allah atuambie vile wanavyovitoa katika uhai wa dunia ni mfano wa upepo tu usiokuwa na nini na faida. Kwa nini? Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka wao kuzima nuru ya Allah ambao kwamba ni Uislamu, biafwahihim, na si biafwahihim tu, sasa imekuwa mpaka na mabomu. Si masala ya maneno, ilikuwa kuna ajenda, kuna anti-Islam na kuna mambo mingi. Angalia katika mambo ambayo kwamba sisi tumebandikwa katika akili zetu na si hatujui kuwa ni vita hivi. Nyie mjaona mashekha wanaozungumza wasema elimu ni fitna, skuli fitna, college ni nini? Ni fitna. Kama Waislamu mpeleka watoto wenu mashule, fitna tu hiyo. Si mambo yazungumzwa. Kuna watu ambao kwamba wako very serious, wanapiga vita elimu. Hadhir. Jambo nitakalouliza wale ambao kwamba tuko ma university, tuko ma college na sehemu zingine, Hebu nielezeni Uislamu wa kule uko vipi? Ni Uislamu unaofurahisha? Universities. Piga mfano hata kama ni university ya Kiislamu. Je, Uislamu uliokuwa pale wafurahisha? Si watoto wetu, binti zetu wa Kiislamu huenda kule wakafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo kwamba ni kinyume na Uislamu. Kaenda kwenye mapati, clubbing, hawajajistiri, wamevaa vibaya kwa kisingizio I'm living my life, eh? Na ni idea ambayo kwamba hupati ngumu sana kupata watoto wa huku chini, japokuwa yapo primary, secondary yapo kidogo, lakini siku hizi sehemu gani mbaya zaidi humharibu mtoto wa Kiislamu katika masomo yake? College, universities. Na je, wako wapi mashekhe wakasimama wakayapinga haya na kuzungumza? Walaki watu waona kama Uislamu hakuna college, Uislamu haupo university, Uislamu uko misikitini tu na madrasa na mtaani. Hawa jamaa katika vita wanavyotupiga ni katika haya university na macollege, kati ya watu idea zisiyofaa. Lengo na madhumuni ni kuuvua Uislamu katika vifua vya vijana wa Kiislamu. Unajua kwa nini? Kwani hawa wakitoka ma university, wakitoka ma college waenda wapi? Si ndio watakwenda kuzishika hizi kampuni? Si ndio watakwenda kushika hizi biashara kubwa kubwa? Si ndio watakuja kuushika uchumi wa dunia? Kwani ambao kwamba wameelekezewa macho kwamba watakuja ushika uchumi wa dunia si ni vijana? Kwa lugha ambao kwamba waitwa Gen Z, eh? Kwamba hao ndio kesho kesho kutwa kuja kuwa viongozi. Tukitaka kuumaliza Uislamu tudili na hawa, si kwa kuwapiga, kwa kuwaletea vitu tu kuonyesha kwamba wao ni vijana, they should live their life, eh? My dress my choice, eh? Twaletewa slogan hizo, eh? Uvaaji wangu ni hiari yangu, hutonipangia nketi mvae mtandio sijui hutonisumbua, nina freedom, sio ndio mambo ambayo kwamba yako. Suala la yametoka wapi? Si yametoka Western, si ni westernization hii? So imetuletea wao watu wa magharibi, kwa lugha nyepesi wazungu, tutaje hivyo ndio tueleweke. Si ndio mambo wanaotuletea? Mambo mengine yanayoharibu Uislamu si ni kwa sababu tuangalia movies na movie zao zetu, ni zao. Yale maisha ambayo kwamba tuyaona pale tunataka tu copy and paste, basi na kujua kwamba ni vita baridi twapigwa. Leo ampata msichana wa Kiislamu azungumza asema, mimi sina haja ya kuolewa na mwanamume, nitaka niolewe na mwanamke mwenzangu. Haya mtoka wapi haya? Huyu kesho kesho kutwa tutaka aje awe mama, azae watoto awalee katika imani. Wal ummu madrasatun, mama ni chuo, mama ni madrasa, mama ni factory, eh? Watoto huharibika. Hata sisi mababa tukiona watoto ndani ya nyumba wasikia watu walio mwingine naye mama, kwa sababu mama ndo anaishinda na mtoto. Tumeona mtoto haelewelewi, utazungumza na mamake, bana, mke wangu huyu mtoto wa mharibu, huyu mtoto humchungi wewe, huyu mtoto. Hawa tunawapeleka wakajazwa, wakajazwa. Kesho kesho kutwa takawaje wazee vijana ambao kwamba watakuja kuswalisha watu msikitini, takawaje wazee vijana ambao kwamba watakuja kuhifadhi Qur'ani, tutakawaje wazee vijana ambao kwamba watasimamisha kalima ya la ilaha illa Allah, wakati vijana wenyewe wametolewa focus hata ya dini yao. Focus ya vijana siku hizi ni content creation, hata hawataki kusoma. Ala sabili mithal, wako wapi vijana msikitini sasa? Tuhesabika. Wengine wako wapi? Tushatolewa hiyo na tukazungumza juzi, Kafanye nini msikitini? Wakati nikitaka kuijua dini yangu nitaingia wapi? TikTok. Kiingia TikTok tapatana na shekhe azungumza na hicho nitachukua. Mfano hivi sasa kutakuwa na masala ya mwezi wa Idi, Hakuna ambaye kwamba atafungua kitabu ama atakaa chini amsikilize shekhe kwa makini. Tutavutana wapi? TikTok. Angalia tu TikTok. Naona bana TikTok sehemu fulani watu waswali kesho. Naona bana TikTok kuna jamaa fulani azungumza ana pointi, ana pointi.
Uislamu siku hizi wapelekwa na ana pointi. Watu hawataki kusoma. Watu hawataki kusoma. Je, sisi vijana ambao kwamba hatutaki kusoma tumetolewa focus yetu na wao movies, eh? Katika focus ambapo kwamba tumetolewa jambo lingine mpira. Tumejazwa mpira katika vifua. Twaupenda mpira, eh? Kuanzia anayezungumza mpaka wanaosikiliza. Yamekosekaniwa mahaba ya kumpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Tulizungumza nyuma masala ya kuchagua ikhtiyar, kwamba je, nitaswali shai au nitakwenda kuangalia boli, eh? Angalia vita tulivyotandikwa, watu wachagua nini? Tuambeni tu kweli. Na gemu zote huwa mida hiyo hiyo ya swala baada al-maghrib, sio? Kama saa hii kuna tarawih mwekewa mpira saa 5, kuna game ya saa 5. Mtoka tarawehe pengine hata hujaswali wakati wote mkaa subiri game mpaka saa 2 kuna game ya saa ngapi? Saa 2, na watu hawaja kuswali. Kwa hivyo twachagua kumweka Allah pembeni tupate kuangalia nini? Mpira. Watunufaisha na nini? Na wakati ule ambao kwamba tuangalia mpira tunacho tunachokitoa, tutoa wakati wetu, time, eh? Je, hii time ambayo kwamba twaitoa yatunufaisha nini? Si ni upepo tu umepita, eh? Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin, na mbaya zaidi fiha sirru. Sirri ni upepo mkali ambao kwamba huu upepo ulikuja ukaangamiza watu, eh? Sarsarin, imetaja katika Qur'an, upepo mkali mbaya ambao kwamba baadaye badala kama ulivyokuja kuangamiza watu, kama ulivyokuja kuangamiza hii mimea, ukaangamiza ile ardhi kwa ile baridi kali ya barafu, kinachoangamizwa siku hizi ni nini? Nafsi zetu na mioyo yetu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kwa sababu ule upepo wenye baridi kali ya barafu, upepo wa baridi kali ya barafu ukipita katika kitu, ukifanya kigumu, ukifanya laini, ukifanya kigumu kikawa ni ice. Tuko pamoja mpaka hapa? Na sisi mioyo yetu siku hizi imekuwa migumu. Kuna watu hata ukawatajia nini jambo la Mungu hawaelewi. Jamani, njoni tuswali kwanza kisha tuangalie mpira bana, kama alieleza Ustadh Awadhi hapa jana, si shai ndefu bana, ishai mpaka karibu na alfajiri. Totoa fatwa ambayo kwamba taibilisi hajaitoa hiyo, kwamba si ishai bana, tuko ngapi jamaa? Game ikisha tusali jamaa, sawa jamaa, hii jamaa pia game ikisha tusali, sawa, game ikisha tusali jamaa. Ni kuvutana, kuteta. Tuliwaambia tutawatandika, wafanya mchezo na timu yetu. Timu yako ina nani? Timu yetu, si ndio wanaosema? Na mtu akawa mkali, anawajua tutawachapa. Wewe kina nani? Je, wale kule ambao kwamba tumezitoa nafsi zetu kisawasawa kwa ajili ya mipira tunaoangalia, je, wakujua? Wajua Kenya kuna jamaa aliyotupenda, wana habari hiyo? Hawajali. Leo tunazungumza jana, hawajali. Ni kana kwamba wamepatwa na shetani, hawana habari na sisi. Sisi ndo ambao kwamba tuuangamiza Uislamu. Na hivi ni vita baridi. Katika vita tunavyopigwa sisi ni vita vya kielimu. Tumewekewa mashule tabaan, jambo zuri kusoma, eh? Lakini kuna na madrasa, kuna taalim, kuna tahfidh. Hawa watoto watakana wakapata elimu ya shuleni na wapate elimu ya dini yao. Hivi sasa wallahi, na kwa mfano tu hii madrasa yetu, watoto waenda skuli mpaka Jumapili. Ama nasema uongo? Sosoma hapa Jumapili wako wapi? Wanakwenda shuleni. Subhanal Malik al-Quddus. Jumapili watoto wanakwenda shuleni. Kisha mbaya zaidi, mzazi wa Kiislamu amekubali mtoto wake aiache Qur'ani aende wapi? Shuleni. Muone hivyo vitu vilivyopigwa. Afu kesho kutwa huyu kijana aje kutukana vibaya sana kwenye sura yako mzazi, walalamika. Vijana siku hizi wameharibika. Umemharibu wewe kwa kukubali vita baridi ambavyo kwamba pengine hukufahamu atandikwa. Lengo na madhumuni. Mfano mzuri, Juzi tulipokuwa tuiangalia Gaza, hebu angalieni wale vijana na watoto wa Gaza, namna gani yale mabomu na vita haikuwaathiri akili zao, waliendelea na swala vile vile. Yuaja yotolewa mtu katika rubbles, azungumza asema nipelekeni nikafanya nini, nkaswali, nimekaa hapa nimepitwa na magharibi sijaswali. Yani mtu hata haiangalii nafsi yake kwamba miguu imeumia iko rojo rojo na mawe, watu hawaliangalii hilo. Yule msichana ambaye kwamba yuwatolewa asema mimi sitoki, nirushieni nini kwanza mtandio, nywele zangu ziko wazi, kisha ndo muni. Yani hajali kutolewa katika yale mawe mpaka asiri. Hicho ndo wanachokiogopa, hicho ndo wanachokiogopa. Wanaogopa imani ya sampuli hiyo, wanaogopa Uislamu wa sampuli hiyo. Je, Uislamu huo sisi tunao wa kuacha swala tukaangalia mpira? Je, Uislamu huo sisi tunao wa kuacha madrasa mtoto akahifadhi Qur'ani kisa na sababu Mr. Matthew anasema ende wapi? Mbaya zaidi na ukatoa. Ama hawalipi? Hawalipi. Sheikh Isa, hatulipi kule shuleni? Ewa cash twenda twatoa. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin fiha sirrun. Allah atuambia mambo ya bure haya, na lengo na madhumuni ni kuumaliza Uislamu kwa kila njia, na sisi hatujui, sisi hatujui. Hadhire. Kwa hiyo dunia hivi sasa focus yao kamili ni kuumaliza nini? Uislamu. Wakatuletea mpaka masala LGBTQ katika Uislamu. Nilikuja nikazungumza masala, nadhani ilikuwa ni Paris, France. Kuna msikiti ambao kwamba imamu mwanamke, watu wanketi tu tuangalia mipira, tupotezwa dira, tupotezwa nini? Dira. Wanawake wa Kiislamu siku hizi na wao watakawavae masuruale nini bila mahijabu. Ukija ukisimama na wallahi, ukitaka hii dunia sasa kuangalia vibaya, mfano tu hebu toka wewe umwamrishe msichana wa Kiislamu kwa lazima mtandaoni avae si hijabu bana, unavyofanya dada si sawa, hebu uone utakavyofuatiliwa comment nini, achana naye, kwani mwenye kuhukumu wewe? Sasa hukumu ni nani? Mungu. Si mhukumu, fanya hivi fanya vile, achana naye, na waweza fungwa. Unajua lau utamlazimisha mwanamke pale nje avae, utafungwa na atakushtaki, utasema umemwassault, sijui umefanya nini, si ni mambo yako, na itakuwa kesi kubwa kweli kweli. Kwa hivyo yale wanaoyafanya wao, Allah ashatwambia kamathali rihi fiha sirru. Na sisi ambao kwamba ni Waislamu tuamkeni jamaa, tufungueni hivi vichwa vyetu. Juzi tulisoma ile aya katika ule mfano, kadhalika yubayinu Allahu ayatihi la'allakum tatafakkarun. Allah atakatufikirie, lakini sisi hatufikirie. Twapigwa vita, vita ambavyo kwamba tumevikubali hivi sasa, katika vita ambavyo kwamba tumepigwa na vimefaulu. Waislamu wametiwa uoga wa riziki. Waislamu wametiwa uoga wa nini? Wa riziki. Kila mtu sasa riziki yake, riziki yake, riziki yake. Na Allah ashatwambia kwamba yeye ndo Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuruzuku. Wa rizqukum fi samai wa ma tu'adun. Haya tumetolewa katika vichwa vyetu. Sasa hiyo hoja iliyokuja, usiposoma huli, ndio maana yake, yani usipokwenda shuleni ukasoma ukaja ukapata makazi katika zile big offices ambapo kwamba tumezizungumza juzi hapa, utaishi vibaya, utaishi vibaya sana. Wataka kwa lugha inayokuja, wataka kwa ustadhi, wataka kwa ustadhi, usubiri pesa za sadaka msikitini. Watakuja kuwa imamu, watakuja kuwa shekhe, huli biriani mpaka mtu afe. Yaani wewe uketi wavuta uradi mtu adedi, ndio ukaitwe khitma ule. Hizo ndo hoja ambazo kwamba ziko hivi sasa. Watu wametolewa, tumetiwa uoga mpaka wa riziki. Kwani hawa watoto tunaowapeleka mashuleni, nia na madhumuni ni wakatoe ujinga ama nia na madhumuni waje wapate kazi?
Wajua pate kazi, wajua ishi vizuri. Na ndio mambo tunawaambia, wajua usiposoma baba utakuja kuwa maskini. Nani alisema mtu asiposoma atakuwa maskini? Na wakati wallahi Mwenyezi Mungu tuwazirisha wale ambao kwamba wameshika top 5 the most richest people in the world, 80% hawajakwenda skuli. Twasoma historia ya Elon Musk, Anasoma university gani? Kaenda kafanya nini? Ana certificate gani yule jamaa? Hata hiyo anaofanya sasa engineering sijui anasoma wapi physics? Anakwenda kasoma wapi? Badala yake wale waliokwenda ma Harvard nini, yani hao watu wa Harvard ndo wamewaajiri sasa. Shekhe, Mungu ukiwa nkuandikia amekuandikia, kama ya kwako ya kwako, hata katika mgongo wa adui yako, ikiwa ni yako Allah atakuletea. Kisisi tumetiwa uoga na hatuoni hii, na ndio vita tunavyopigwa. Webu wallahi, watu wazima watasema, hebu tizameni kadri tunavyosongea hii miaka, elimu ya dini katika vifua vya vijana wa Kiislamu yazidi au yashuka? Yashuka. Miaka 10, 15 baada ya sasa hivi, kina nani watakuja kuelekeza huu umma? Kina nani? Juzi naangalia video nyingine ya kusikitisha, vijana wameact wazungumza kuhusu murua, tabia, akhlaq za wanawake baada ya miaka 20. Mtu asema bana, namuona yule Farida, nataka nikamuoe yule Farida, namuona kidogo hana neno yule, at least katika wiki enda klabu mara mbili tu, ana imani yule, enda klabu mara mbili tu, na tatu anchora tu ya hapa kwenye mkono, hana tatu nyingi, yule kidogo ya kitu Muislamu naweza muoa yule. Na nazungumza naye ananiambia at least body count yake ni kama watu 25 hivi, hana neno, naweza muoa yule Farida Muislamu. Na ndivyo tunavyoelekea huko, ndiko tunakoelekea. Katika vita ambavyo kwamba tumetandikwa siku hizi, kadri kijana anavyojipamba na sifa ya Kiislamu, anavyojipamba na sifa ya dini ya imani, huonekaniwa ni mshamba, ajui maisha. Bana ndapa ajua bana, kuna hizbu msikitini anataka naacha ushamba, waleta ushekhe ushekhe, sio lugha inayotumika, waleta ushekhe ushekhe bana, tumie lugha hiyo hiyo. Wewe demu wako nani? Ah, jamani, wallahi si mambo yangu hayo. Unajua Uislamu, mambo gani? Kwanza usiketi na sisi wewe. Man up, you should man up. Ndio lugha tunawaambiana hiyo. Huna girlfriend? Wanawake naomba huna boyfriend? Waitwaje huo? Ushamba. Utakuwaje msichana una miaka 20 kwenda mbele huna boyfriend? Uonekana kama ni kitu ghali. Ndio maana yule mmoja katika shuara asema wa min ajaibil ujabi, na katika mambo ya kustaajabisha katika vita vya sasa, yule ambaye kwamba yuwastaajabisha, yani yuwashangaza, humshangaa huyu ambaye kwamba yuko sawa. Na ndo norm, it's a norm, ambao kwamba tuwekewa. Nitawatolea mfano. Kuna kiswa, kuna kijiji alizaliwa ilikuja style kwamba kila wanaozaliwa hawana nini? Masikio. Yani wale ambao kwamba wanazaliwa majority hawana nini? Masikio. So ile community ikawa yaenda watu hawana masikio. Wale wanaozaliwa salama yabidi na wao wafanye nini? Wayakate masikio yao, wakiona kwamba huku kuwa na masikio ndio maajabu kweli kweli. Lakini ndio usawa, mpaka akionekaniwa yule mwenye masikio ambapo huwa na masikio bana, hafai kuketi. Na ndio sasa hayo imekuwa tume, na ndio yale ya shetani tulizungumza jana, ametupambia dunia na maasia kiasi cha kwamba yule alokuwa mwema ndio yuwastaajabisha. Ujevuta bangi? Asalala. We bro, ujevuta bangi? Yaani kama kitu cha ajabu kweli kweli. Hivi una girlfriend wewe? Asalala. We bro, usimuone vile yule jamaa ndevu zake, ana ndevu. Yaani watu uketi wakakudiscuss. Yaani kama kitu cha Ambao usawa wewe ambaye kwamba huna ndio atakama umstaajabie yule ambaye kwamba bana yule fulani bana amfanya hivi na hivi, maajabu. Mfano mambo ya ajabu sana. Ndivyo vita tulivyopambiwa tukapigwa nao. Hivi sasa hivi mashuleni, achaneni na hiyo, wekeni kando, fanyeni kama hamjasikia, hamjalizungumzia. Mashuleni huku, mashuleni kadri kijana anavyojipamba na sifa ya dini, yuwaswali, asoma soma Qur'an darasani, msichana na yeye avaa jalbabu, yajiangalia vizuri, huonekaniwa hana maana haingii hata katika zile clubs ama zile societies ambao kwamba watu wamejiweka. Unajua kule mashuleni kuna groups watu muona kama hana, kama wewe ndio kwenye grupu lako la maswahaba. Siku hizi ukiwa una dini sana waitwa swahaba. Kwa hivyo ikhwani, tuwe ni makini. Watu wanatoa na kutoa na kutoa mali zao, lengo na madhumuni ni kupiga vita Uislamu, vita ambavyo kwamba wakati mwingine hata sisi Waislamu hatuvioni. Tupigwa vita katika media, tupigwa vita katika program tunazoangalia, hata katuni za watoto siku hizi wanazoangalia zimechafuliwa. Kuna topics tofauti tofauti ambazo kwamba wanakuwa introduced. Basi na sisi wazazi, ngumu sana kumpata mzazi ameketi angalia katuni na mtoto wake, lakini kuna katuni hivi sasa mwanamume na mwanamume hupigana mabusu, ama zipo. Kuna katuni hivi sasa mwanamke na mwanamke huoana na ni katuni. Yule mtoto hivyo ataka kuja kumwambia kesho kesho kutwa, baba tafuta mwanamke uniletee nikuozeshe. Na wakati kuanzia ni mtoto ashaonyeshwa kwamba mwanamume na mwanamume kukisiana it's normal. It's normal. Aya angalia kwenye katuni hiyo siku, ankete na wewe angalia movie zako, aja aona tena. Sasa si katuni serious katika movie. Ametoka ameenda katika malls, hajaona tena mtoto wa kiume ameweka na makucha, amevaa handbag. Huoni kama yuona ni normal? It's a norm. Inakuwa normalized kwake. Na yeye kwa mkubwa kesho kesho kutwa waja wabishiwa. Wabishiwa katika nyumba yako, kijana wangu aniletea rafiki yake, anakuambia hi dad, meet my boyfriend. Ndio hayo yanaokuja. Roho ikutoke, ushangae. Kumbe ni vita ambavyo kwamba wewe ulikuja ukavishajiisha, una mkono ndani yake, una nguvu ambayo kwamba uliitia, unacho ulichokitoa basi na wewe kufanya nini? Kujua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka tufungue akili zetu, tufikirie, tuwe makini, tufuatilie, japokuwa yeye Allah ashatoa ahadi kwamba atainusuru hii dini. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal alkafirun. Lakini na sisi tuwe makini, tusiwe ni wenye kumsaidia shetani katika vita ambavyo kwamba yatupija. Wa aqulu ma kad sami'tum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa nimeongea jambo lolote ambalo kwamba itakuwa nimegusa hisia za watu au nimeudhi watu, na mimi ni mwanadamu, kuna uwezekano nimesahau na nimepitikiwa. Wenyewe wasema binadamu ni kukosea. Amani is to error, itakuwa makosa ni mingi. Kwa hiyo nawaomba radhi, niko chini ya miguu yenu. Kwa kuna jambo lolote ambalo kwamba nimelizungumza limetoka nje ya adabu, utanisamehe inshallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi kula la khair inshallah.